Ulimkumbukaje mtoto?
Mtoto kwa kweli sijamkumbuka, ila nilivyoletewa tu hapa. Sijajua mume wangu yuko wapi, ila wakaniambia mume wangu yuko wodi ya 5. Tulipofika hapa ndio wakaniambia watoto wako ndio hao hapa. Huyu nani? Nikamwambia huyu anaitwa Ezekieli na huyu na yule anaitwa Janet, lakini ifaa tukuletewa.
Okay.
Mpaka
Wakati inatokea ulikuwa unafahamu zako? Uliona?
Kwa kweli sijui kilichoendelea mpaka hapa. Sikujua chochote.
Ndio. Ulikuwa unatoka wapi?
Tulikuwa tunatoka huko Iringa mjini tunaelekea Dar es Salaam.
Okay, lakini ile ilivyoanza kuyumba yumba ulisikia?
Sikusikia chochote baba, ila mimi kumbukumbu yangu ya mwisho nilivyoenda kupandia kule Igumbilo, tulikwenda kuwachukua abiria wengine pale Igumbilo.
ndio Ndio.
Tukawa tunaelekea na njia kwenda Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo kilichoendelea kingine kwa kweli sikujua.
Mpaka ulipokuja hapa.
Mpaka nafika hapa.
Na walijuaje kama huyu ni mtoto wako?
Mume wangu mimi. Naona yeye afadhali mwenzangu alikuwa na kumbukumbu kidogo.
Okay. Pole. Wewe unaitwa
Naitwa Rose Alex Kitamili.
Mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Pawaga Luganga.
Ulikuwa unaenda wapi sasa?
Nilikuwa naenda Dar es Salaam, ndo tunakoishi huko.
Pole, Mungu atakubariki.
Amina baba.
Asante. Labda mimi niseme tu, mimi ni mbunge wa Kilolo Iringa. Lakini Mheshimiwa Rais amesikia hizi habari. Mheshimiwa Rais wetu amesikia, anawapa pole sana. Anatakia mpone haraka na matibabu mtapata vizuri na mtapona.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.